Mtazamaji wangu, Quickmart imeleta shida. Anyway, wanataka kumwekea Rigathi GACHAGUA. Nimemsikiliza Kimani Ichung'wah kwenye bunge akisema wale vijana ambao walikuwa town jana, Gen Z, you can imagine hiyo namba yote hiyo. You can imagine hiyo crowd. Eti walikuwa wameletwa na Rigathi GACHAGUA. Okay, sawa, haina noma. Point yangu ni Rigathi GACHAGUA ataletaje goons town, alafu the same same goons ambao wameletwa town kuharibu biashara za watu, kuvunja Quickmart, kuvunja sijui maduka ya laptop, kufanya sijui nini, maduka ya simu. Inakuwaje the same same people wanakuja na wanatembea na maafisa wa polisi bila wasiwasi yoyote? How comes? Maafisa wa polisi tunajua wana protect William Samoei Ruto. Goons wanatakiwa kum protect nani? Rigathi GACHAGUA. Kwa kufanya nini? Kuharibu biashara za watu kulingana na wao wanavyoelezea. So kwani maafisa wa polisi wana relationship gani na goons wa GACHAGUA mpaka wanatembea pamoja? Hapo ndo mimi hapo ndo sijaelewa. Kwa hiyo hapo mkinielezea nitakubaliana na nyinyi kwamba okay, wale goons ambao walikuwa wanaharibu vitu walikuwa ni watu wake Rigathi GACHAGUA na Rigathi ndo aliwalipa wakuje town, kwa sababu it doesn't make sense. There is no way utaniambia Quickmart imevamiwa na goons ambao walilipwa na Rigathi GACHAGUA, but at the same time the same same goons hawakamatwi na maafisa wa polisi. I'm 100% sure kuna vijana wengi sana walikamatwa, na kama walikamatwa, mbona wasihojiwe, waulizwe, sasa nyie ambao mmekuja town mmefanya uvamizi, mmeiba, kwani nyinyi ni akina nani waliwalipa or ni akina nani waliwatuma hapa town? Ndo tujue ukweli, la sivyo hatutajua ukweli. Anyways, Quickmart wanaambiwa na boss wa Quickmart ameambiwa atoe footages, atoe CCTV camera. Asipotoa hiyo barua ambayo ametuandikia kwenye mitandao ya kijamii hatutaiamini, kwa sababu number one, maafisa wa polisi hawakutaka watu wajue kitu ambacho kinaendelea, so wakafukuza watu pale and baadaye hatujui ni miili ngapi wametoa, but again miili yenyewe tunajua inatakiwa kupelekwa City Mortuary. Kwa hiyo inamaanisha wazazi wanatakiwa kutembelea City Mortuary kesho waangalie, umeelewa? Na isipopatikana then watu watakuwa wamepelekwa sehemu nyingine. It's possible, na mimi nilikwambia kwenye serikali hii hapa hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Before ni inject zaidi, kwa sababu Rigathi amekuja na comeback. Si mnasema ni yeye alileta goons wakaiba town. So number one, toeni CCTV camera, I mean CCTV footage. Number two, Rigathi amekuja na sasa na comeback. Comeback za GACHAGUA waga ni moto eh. So tulia. Sasa before niendelee, nataka nikukumbushe kwamba hapa Double Updates nina familia nzuri kabisa ambayo mara mbili kwa mwezi, kila mwezi mara mbili huwa tunashikana mikono, tunashirikiana, tunatoa kitu kidogo, alafu tunawatembelea watoto yatima na watoto walemavu. Tunaendaga orphanage, lakini pia vile vile na special schools. And this time round nilipata nafasi nikatembelea Villateg Children's Home ambayo inapatikana Dandora hapa Nairobi, na pale nilipofika nilipata mlezi mama na ndo pia baba anaitwa Zara. Kiukweli Zara anafanya kazi nzuri sana kulea watoto zaidi ya 60, sio kitu kidogo, si ndio? And pale tukashare vitu vingi sana, tukazungumza mambo mengi. Kana ananiambia mwanangu Double J, kama mtani support kwenye upande wa chakula nitashukuru sana, kwa sababu sometimes inanikosesha usingizi. And you can imagine hawa watoto kwenda bila kula ni kitu ambacho kinaweza kikauma mtu mzima ambaye anaelewa uchungu wa mwana, si ndio? And nikamwambia there is no problem, nitazungumza na timu yangu kama kawaida, waga tunafanya hivyo. And niko hapa kukwambia kwamba mtazamaji wangu, kama unaweza ukatu support kwa namna yoyote, tutashukuru sana. And hapa kwa upande wa chakula alikuwa ananiambia omena ikipatikana huwa ni muhimu sana, mchele, mahindi, sukari, dengu, maharagwe, then pampers kwa ajili ya hawa wadogo, kuna tissue, kuna sanitary pads, kuna firewood. Huko hakuna gas, wanapika na firewood, kuni. Yes, kwa sababu ni at least tukipata kama 4000 by the way, kama naweza nikapata mtu atusimamie kuni 4000 by the whole month, wako vizuri. So kindly, tunafanya challenge ya 20 bob, you can imagine, and the reason why I'm doing that ni ili tusafiri wote pamoja. Of course.
Au bila shaka naelewa nje mambo sio mazuri vile, kwa hiyo unaweza ukashindwa kubalance, lakini when it comes to 20, 10 bado unaweza ukafanya vitu vya kwako na bado ukachangia, only kama utakuwa umeguswa. Unajua hakuna mtu ambaye analazimishwa hapa, hawa ni watoto yatima, and mtu yeyote ambaye anajisikia kusaidiana na sisi nitashukuru sana kupitia hizo details. Mara nyingi huwa ninasema watu kama Zara ambaye ndo anasimamia, ndo anawalea hawa watoto. Kitu kimoja ambacho huwa naamini ni kwamba watu kama hao huwa wanahitaji tu roho, yani ni wanahitaji nguvu fulani, na hiyo nguvu sio umwambie tu unafanya kazi nzuri, hapana. Sometimes unafika hata kama nina sabuni, hata sukari tu kilo 1, hapo utakuwa umemboost vizuri sana, kwa sababu hawa kuwalea sio rahisi, sio? So kindly requesting kama utakuwa umeguswa kwa namna moja au nyingine kupitia hizo details, shilingi 5, shilingi 10, 20 kuendelea, chochote ambacho unaweza ukapata, mimi nitashukuru sana and naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Now nataka nikuonyeshe comeback ya Rigathi Gachagua. Rigathi hatakagi mchezo, eh? Si wanasema yeye ndo alileta Goons Town. Sawa, twende. Tunaingia hapa, tunaingia wapi? Kama uko na mimi, wacha nikuonyeshe hapa kwenye ukurasa wake wa Facebook. Rigathi Gachagua. Si leo ni tarehe 26 mwezi ni wa 6 mwaka 2025.
Ah, ona mpaka hii bwana ameng'oa hii.
Rigathi anasema, hii ni statement 26 June 2025, statement by His Excellency Rigathi Gachagua, DCP party leader, on the Gen Z protest and stage goonish tendencies towards peaceful protests in Kenya.
Ameng'oa mpaka hii mafriza.
Tayari ameshafanya nini? Ashakuonyesha yeye hana biashara na goons. Wacha Ichung'wa akina nani wanasema huko eti Rigathi alileta goons town. Sikiza, number 1, Rigathi anasema, in the strongest terms possible, I condemn the use of excessive force and live bullets by the police on peaceful and unarmed Gen Z protesters witnessed yesterday across the country, intimidating the peaceful and young demonstrators who are only remembering their slain colleagues in the struggle only complicates the matter on you and your rogue regime, Mr.
Walifika. Hii vitu pia ni mingi.
Ruto. Rigathi, kama unataka kumkamata enda umkamate.
Hii vitu pia ni mingi. Bado imebaki mingi hivi na umechukua mingi.
Kama kuna mtu anajiamini ni Rigathi Gachagua.
Sina kwambia alishindwa hii, sio alishindwa.
So unajua Rigathi waga anaenda tuna hiyo flow. Hajawahi struggle. Yani when it comes to vita ya Ruto na Rigathi, Rigathi hajawahi struggle.
Lii walishindwa.
Ni Ruto ana struggle kujieleza.
Oh, kuna mahali walivunja huko.
But Rigathi anakutaga mambo yanaenda smooth kwa sababu this is not the first time we are talking about police using excessive force.
Oh, kwani walikuwa wanajua aje mashine? Oh, walikuja hivi.
You understand? So wale wakidhani wanamshambulia Gachagua, sisi huku tushafanya kazi inakuwa rahisi. Tushawaambia kitu ambacho kinafanyika.
Hii yote hizi maza hapa.
So Rigathi ana echo tu.
Hizi za pesa mingi hapa.
Yaani yeye sijui kama mnaona namna ambavyo kazi ni rahisi kwa Rigathi Gachagua. Yaani yeye anarudia tu kitu ambacho kinafanyika na anakataa.
Kai, kai.
Number 2, the cause of the Gen Z protest is well known by the government and every Kenyan.
Na hii freezer hii nini chila wachaguzi. Eh, hii chila wachaguza hii.
Mr. Ruto, you know you promised our young people jobs and economic liberation. You know what you have delivered to them and their parents. Umewaua. Rigathi lakini naye ana inject pabaya. Ai! Namwambia Ruto, wewe unajua kitu ambacho umefanyia vijana. Number one, unajua. Unajua the reason why Gen Z wana protest. Number two, unajua vizuri kitu ambacho uliwa promise. Number three, unajua vizuri kitu ambacho umedeliver. Wah! Okay. Haya, number three. Last week during the protest over the brutal murder of Mr. Albert Ojwang, Mr. Ruto and the Nairobi governor organized goons to beat up the peaceful demonstrators in Nairobi. But yesterday, you changed the tact where goons were instructed to loot and destroy property. I told you. Mimi niliwaambia hapa ama sikuwaambia? Ambacho anasema hapa Rigathi, si nimesema hapa mara nyingi sana kwamba walileta watu waibe, waharibu mali, wavunje Quickmart. Ikishavunjwa ndo usikie, yani ndo wakuonyesha maandamano ni mbaya. Yani kupitia maandamano vitu vinafanyika vibaya vibaya, kama kuibiana, kama kuvunjiana maduka, kama sijui kufanya nini na nini. Na ndo sasa next time wakwambie hatutaki tena maandamano kwa sababu watu wataharibiwa vitu vya kwao, inakuja kwa sababu ya maduka kuvunjwa, goons. Unataka kuelewa hakuna hata mtu mmoja amekamatwa. Na kama serikali hizi ikakamata hata mtu mmoja goons, sisi hatutawahi kubali issue ya mtu mwingine kutoka nje kuleta goons town. Haitawahi. Hatuwezi amini. Sikiza. Mr. Ruto, You are well aware that under your instructions, genuine Gen Z protesters were blocked in their thousands on Kiambu Road and Thika Road, where no businesses were looted.
Eh? Sasa hii ameharibu bwana. Sasa hii hata ni kama atapata mpya sasa.
Your police allowed goons into town at their expense to go and cause mayhem and place the blame on the Gen Zs. Rigathi hata anakupa dozi, yani si ume request, anakupea. Angalieni vizuri. Thika Road pale kuna biashara ilikuwa inaharibika. Kiambu Road, lakini si watu walikuwa wanakuja town. Of course mlima hawampendi William Samoei Ruto. Mambo ya mtu kusema ati maandamano ni ya watu wa Mount Kenya ama Wakikuyu, hiyo ni uongo. Maandamano ni ya Wakenya wote. Kwani huko Rongai huko kuna Mount Kenya nyingine Rongai ama huko Kitengela? Acheni uongo. So angalieni hapo Thika Road Kiambu wameblock watu. Then maafisa wa polisi wakafanya nini? Hapo hapo Thika Road kuna mtu aliuawa.
Sasa hapa wameua hiyo.
Aliuawa kwa sababu gani?
Na hapa wamemwaga nini hapo?
Number 5. We have credible information that in Nairobi, especially downtown region businesses belonging to people from a certain region were clearly identified by officials from the county government of Nairobi and elsewhere.
Kama niliona wamepewa scale. Niliona walichukua scale.
This brutal exercise was led by politicians allied to this rogue regime.
Scale moja ilienda sio kama ni ya butchery ama ni ya wapi.
Na kama anadanganya akamatwe, you know that's where the problem is. Wanasemaga huyu ndo analeta, lakini sasa analeta, wewe si unajua anafanya kitu kibaya, basi akamatwe mara moja, awekwe ndani. Mbona hamtaki kumkamata? Kwa nini asikamatwe huyo mtu? Umeelewa mtazamaji wangu? So Ichung'wa, si umesikia Ichung'wa?
Wanaweza angusha.
Hiyo video sio kama mliona video ya kwanza.
Si kuchukua hata kuangusha.
Ichung'wa anasema eti Rigathi ametoa goons wakuje town waharibu biashara za Wakikuyu. It doesn't make sense at all.
Eh?
There is no way Rigathi mwenyewe mwenye anataka Wakikuyu wamuelewe, wamsikilize, wamfuate, atoe goons huko wakuje wamharibie au waharibie Wakikuyu, ndo nini ifanyike?
So wamechafua. Kafe ni kama mko sawa.
Oh, point ya Ichung'wa ni hii.
Huku hata hakuna mtu.
Ndio ionekane kwamba huyu mtu anajifanya anawapenda lakini bado anataka anawahangaisha kwa kuharibia biashara zenu.
Huko niliona scale moja ikichukuliwa, nadhani wakibeba huko.
Lakini siasa kuna mambo mengi sana.
KX walichukua karibu yote.
Number 6, in cohort with the police, the rogue officials and politicians led goons for a targeted looting free to intimidate and coerce them to support this unpopular regime.
Ilipatana huko wakikula.
We are well aware that most of the businesses were left intact last evening only to be found looted in the morning.
Kuna perfume ile expensive.
Unajua by the way ziliibiwa mpaka usiku.
Walika aliingilia huko nyuma.
Zilikuwa zinaibiwa mpaka usiku, hata sio wakati wa maandamano, usiku.
Snow pia amechafua my friend. Sasa hii ni nini?
Yani kuna zingine zilikuwa kama target tu, hizi zinavunjwa, hizi zinafanyiwa ile kitu. Aya, number 8, we have seen the CS for Interior pretentiously visiting shops that were looted by state-sponsored goons in an attempt to hide his guilt.
Walipita hapo kweli? Si mbaya sana. Enyewe tuko na mali wa.
Mr. Murkomen, Kenyans are not fools.
Yeah.
Na anasema watasimama nao.
Kama hiyo yenye imechukuliwa hiyo yote
So hata utakuta watapewa pesa. Na ni kwa sababu ni duka za Wakikuyu.
bado imebaki mafuta.
Sikiliza, duka za Wakikuyu watawapea pesa na itaonekana ni kama Rigathi is against Wakikuyu, wafanyabiashara wa town, but serikali wako na wao na ndio maana serikali imewapea kitu. Wewe cheza na wanasiasa wewe. We have listened to, hiyo ni point number 9, bado ana inject tu Rigathi.
Na wamebeba mingi.
We have listened to a misinformed statement from the CS Interior, Murkomen, profiling the Kikuyu community that this protest was a Kikuyu uprising.
Hapa fridge kwanza wachaguza hii.
Yet the CS is well aware that the Gen Zs were against corruption, extrajudicial killings, abductions, and anarchy.
Bado wameingia.
This is not the first time this statement is coming from Kipchumba Murkomen. Mambo ya maandamano ilikuwa ya Kikuyu, sijui hata wanatoa wapi. That thing doesn't make sense. I'm telling you, that thing doesn't make sense. Tukuje hapa number 10. I wish to remind you that this community you are profiling voted for you to command and gave life to this regime. Number 11, we have further seen fertile and insensitive efforts by government propagandists run outdated narratives of a blame on patriotic politicians who have stood with Kenyans. Please give us a break. Kama kuna mtu atakuja kummaliza Ruto kabisa ni huyu hapa Rigathi Gachagua. Twende number 12, mambo ni mengi. Mr. Ruto, the Kenyans you are targeting to intimidate are indefatigable. Okay. Hey, English maduong maduong. They resisted the colonialists, okay, for a long time and defeated them. Kenyans stood strong against the Moi brutality for 24 years and lived on. The 2 years of your regime will be over and they will stand strong. Again, I urge resilience among the people and strong spirit to correct the wrongs we made in 2022. We, Gachagua utaniua na English kubwa kubwa jamani. Number 13. You are well aware that the Gen Zs do not require any financing or being led in their cause, unless you will want to believe in your own lies and cheap propaganda. Hey! Rigathi. I urge you to listen to the young people of Kenya. They raised their voices a year ago.
You have heard them, but you have still not truly listened. You have not shown an iota of a scaring father a year on. For a year, you have waged a campaign of terror against them. You have dismissed them, abducted them, tortured them, and even shed their blood. Still, they have refused to be silenced. You have tried to gag the media to drown them out. Still, they have refused to be silenced. They are louder now than they were a year ago. Hata kama wewe, huu bado utamtetea Ruto. Kumtetea Ruto ni ngumu. You must understand that these young people are the future of this country. I had you lecture them about having no other country, but they understand this better than you. They have the most to lose if this country falls, as you stated. They have more tomorrows ahead of them than either you or I. If you truly listen, you will hear them telling you that the person setting this country ablaze is you, Mr. President, Mr. Ruto. Na anamuita Ruto. We. Number 17, you have created a police state to suppress them, but their resolve remains strong. They have faced your violence and shed their blood for the sake of this country. They embody the very spirit of Kenyan patriotism, Mr. William Ruto. Na namtag, when the story of this era is written, consider very carefully what your legacy will be. Ambia wewe utaacha historia mbovu. It is in solidarity with the young people who lost their lives yesterday and the businesses community who have lost billions of shillings due to the deafness of this rogue regime that I have stood down my today's media briefing with the media houses of Embu region and further cancelled my weekend public engagement with the people of Embu County to a later date. God bless Kenya. Sasa kama kuna Ichung'wah anataka tuamini ni Rigathi Gachagua alivunja Quickmart, hiyo ni uongo. Alafu wewe boss wa Quickmart wewe, hebu tunataka kuona CCTV camera bwana. CCTV camera wewe, supermarket na cameras kila sehemu, tunataka kuziona hizo. Ama na nyie pia mmeshaambiwa mseme hamjui. Tunajua serikali hii ina uwezo wa kufanya hivyo vitu. Ah, wapendi nikiongea hivi nani hawa watu wa Kenya Kwanza jamani. Au ndo kabisa wanataka niende nipige Central Police Station mahedi hedi. Eh? Anyway, mambo ni kama hayo. Hatuwezi choka kuongea. Lazima tuongee by the way. Yeah. That's very important. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.
They are being financed by somebody or a group of people who, Honorable Speaker, then rush to court to get protection. Allow me, Honorable Speaker, to speak to the judiciary today. And you know, there's that saying that say when they went for
Ah, ona mpaka hii bwana, ameng'oa hii,
the Gentiles, I kept quiet because I was not a Gentile. When they went for who, I kept quiet because I was not who.
ameng'oa mpaka hii mafriza.
When they came for me, there was nobody left to speak for me. The impunity we started breeding last year, Honorable Speaker, is what is destroying this country today and destroying the fabric of the country that we call Kenya. Honorable Speaker, it's not just the law courts that were destroyed in Kikuyu.
Walifika.
The DCC's office was also razed down. I have said the law courts, the sub-county, the county offices, including graders and machinery of the county government of Kiambu that help our people to do their roads, and county records, including our own property records in those offices, Honorable Speaker.
Hii vitu pia ni mingi. Hii vitu pia ni mingi. Bado imebaki mingi hivi na amechukua mingi.
The people doing this, Honorable Speaker, and that is my greatest concern, and that's why I alluded to what we are calling upon the DCI and IG to do, is that people are being ferried from Limuru and Dagoretti into Kikuyu, and some as far as Kiambaa and Juja,
Sina kwambia alishindwa hii, si walishindwa. Walishindwa. Oh, kuna mahali walikuja huko. Oh, kwani walikuwa wanajua aje hii mashine?
to come and visit the wanton destruction that you saw yesterday.
Lakini walifanyia
Honorable Speaker, I am growing old, but I am not older than my father.
yote hizi maza PHP hapa. Hizi za pesa mingi hapa.
My father is 105 years old, with a wife who is 85 years old,
Na hii freezer hii nini chila wachaguzi.
my mother, Mary Mumbi. And they have worked hard to bring us up and to raise businesses that have supported our family.
Hii chila wachaguza hii.
Yesterday, Honorable Speaker, there was an attempt to kill my 105-year-old father and 85-year-old mother. All in the name of myself being the leader of majority in this house and having done my work to To the best of my ability, as God may help me. And I saw by the Bible, Honorable Speaker, standing before you, that I will execute my duties without fear, without favor, and to the best of my ability. And I will continue to do that, Honorable Speaker. Let nobody be in doubt. The Honorable Junet Mohammed has mentioned names. I did say here last year during the impeachment process of the former deputy president that this is a dark man with a very dark heart, very black heart. I dare say today, Honorable Speaker, in this house, Honorable Rigathi Gachagua is the one who directed goons he mobilized to go and murder my parents, destroy my property in Kikuyu, destroy the property of the people of Kikuyu in the name of revenge. Honorable Speaker, we cannot build a country that way.